Mwaka 2018 zilisambaa baadhi ya picha zikimuonesha msanii kutokea South Africa Kwesta Dakar akiwa pamoja na Rick Ross, msanii kutokea nchini Marekani, na watu wakajua kabisa hii itakuwa ni video baada ya kumaliza kufanya kolabo kati ya hawa wawili. Ukimya mrefu uliweza kukaa kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2019, and now time good news is kutokea South Africa Kwesta Dakar ameweza kuiachia kazi yake ambayo amemshirikisha Rick Ross. Hii single inaitwa I Come I Saw. Mtayarishaji wa hili single ni producer kutokea pale pale nchini South Africa aitwaye Makwa, and director pia ni director kutokea pale pale South Africa aitwaye Bwana Scroach. Kitu kizuri ni kuwa hili single Bwana Kwesta Dakar aliweza kumvuta Rick Ross South Africa and then video wakaishuti pale pale South Africa. Rapper Rick Ross kutokea Maybach Music anaingia kwenye rekodi ya kuwa artist kutokea nchini Marekani upande wa rappers kuweza kushirikishwa zaidi na wasanii kutokea hapa Africa. Aliwahi kupewa mashavu na P-Square way back and then akaja kwa Diamond Platnumz, Yemi Alade and now time ni Kwesta Dakar kutokea South Africa. P-Square kutokea Nigeria, Yemi Alade Nigeria. Hiyo ni West Side and East Africa ilikuwa ni Diamond Platnumz, but now time ameenda South Africa kapewa mashavu na Kwesta Dakar. I Come I Saw ndo single ambayo linahusu for now, bonge moja ya collab kati ya msanii kutokea Africa na msanii kutokea nchini Marekani. Hili single pia linaingia kwenye list ya ngoma ambazo wasanii kutokea Afrika wameshirikiana na wasanii kutokea Marekani. Tunafahamu pia Davido mwaka huu 2019 amehusu kampa shavu Chris Brown kupitia Blow My Mind, and hii hapa pia ni moja kati ya kolabo kubwa, yani msanii mkubwa kutokea Afrika kumpa shavu artist kutokea nchini Marekani. I Come I Saw is out. Mbele tu Jacob Medek Zedek na hii hapa ni SNS Simulizi na Sauti.